Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam wa ba'd. Ikhwati al-a'izza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendeleza tena maudhui zetu ama darsa zetu kama ilivyo ada. Amalun likashfi sirri minan naumi, ninakuleteeni darsa adhim, darsa muhimma. Hii inahusiana na kujua siri katika usingizi. Yani ukitaka kujua jambo la siri katika usingizi, yaweza kuwa wataka kujua likiwa ni jambo la khairi wataka kulijua, au pia ni jambo la shari wataka kulijua, basi fuata njia hii ambayo ninakuelekeza, utakwenda kujua jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha ndani ya usingizi wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Yaweza kuwa wataka kumjua adui yako ni nani, basi tumia njia hii. Wataka kujua huyu mtu ni mbaya au mzuri, tumia njia hii. Wataka kumjua labda yule ataka kukuoa au ataka kumuoa, je, ni sahihi kwako au si sahihi? Basi pia tumia njia hii, yote inakubalika biidhnillahi tabaraka wa taala. Au wajua nani anayekuroga, basi utajua kwa njia hii ambayo nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ndugu yangu katika iman, swali rakaa mbili sunnatil haja. Kabla ya kulala pale swali rakaa mbili za sunna, sunnatil haja. Kisha baada ya kumaliza salatu ala nabi, salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, msalie mtume mara 1000. Msalie mtume mara 1000. Kisha baada ya hapo istaghfirillah mi'ata marra, mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Kisha baada ya hapo thumma taqra al-aya, utasoma aya hii min surati al-Baqara, aya ambayo ipo ndani ya surati al-Baqara, aya nambari 72 mpaka 73 surati al-Baqara, inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Ukishamaliza kusoma hii aya, hii aya utaisoma mara 21. Aya hii utaisoma mara 21. Kisha baada ya kumaliza kusoma aya hii, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote. Mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba unionyeshe jambo hili, jambo lile unalolikusudia. Ya Allah, nionyeshe mtu huyu, je, ni mwema kwangu au sio mwema? Ya Allah, nionyeshe anayeniroga mimi. Atakuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nionyeshe jambo fulani. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na utukufu wake atakuonyesha bila shaka. Ndugu yangu katika imani, tumia utaratibu huu biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Inaweza kuwa ukafanya siku ya kwanza sikuonyeshe Mwenyezi Mungu, ila usikate tamaa, rejea ibada hii, rejea utaratibu huu mara siku 3 au siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atakuonyesha kile unachokikusudia, aidha cha kheri au cha shari wataka kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna shari, kama mahala ulipo kuna shari, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hiyo, hiyo si ya kubahatisha ndugu yangu, ni 100% hiyo. Chukua ifanyie kazi, utaona matokeo yake. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.